Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Taarifa ambazo tumepokea kwa sasa ni kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa mara ya kwanza ameweza kukutana na kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga, ambapo siku ya leo wameweza kufanya mkutano kule maeneo ya Kiambu, na ambapo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameweza kukutana na baadhi ya viongozi mbalimbali kutoka kaunti ya Kiambu, ambapo ameweza kujadili masuala mbalimbali yakiwemo uongozi wa chama cha Jubilee. Inasemekana kwamba rais huyo mstaafu Uhuru Kenyatta anapanga kuweza kuunganisha jamii ya eneo la Mlima Kenya tayari kuweza kujiandaa kwenye uchaguzi ujao wa mwaka 2027. Hayo yanajiri wakati ambapo wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wamekuwa wakisema kwamba huenda eneo la Mlima Kenya litaweza kujiondoa kwenye serikali ya Kenya Kwanza, na ukweli ni kwamba mambo yameanza kushuhudiwa ambapo sasa rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameanza kuwaunganisha wale ambao ni wakazi wa eneo la Mlima Kenya tayari kuweza kuunga mkono uongozi wa Azimio la Umoja. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii ambapo sasa rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameanza kuwaleta pamoja viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya, ambapo siku ya leo ameweza kufanya mkutano tayari kuweza kujiandaa ili kuweza kupanga eneo la Mlima Kenya ifikiapo mwaka 2027. Ikumbuke kwamba hadi sasa ni kwamba bado Uhuru Kenyatta ndiye msemaji wa eneo la Mlima Kenya.